Mtazamaji wa M24 Online Media, tunakukaribisha katika exclusive interview na askofu wa makanisa ya HHC ambaye tunazungumza naye juu ya mwaka 2022. Tunaenda kumaliza nini ambacho amekishuhudia katika mwaka huu wa 2022 na anatoa wito gani kuelekea kuanza mwaka wa 2023. Nini ambacho kinatakiwa kufanya kwa waumini, nini ambacho jamii inatakiwa kufanya na serikali kwa ujumla, pia viongozi mbalimbali wa serikali. Kiongozi, habari za mchana.
Nzuri sana.
Tunataka ufahamu kutoka kwako, mwaka 2022 tunaenda kukamilisha, nini ambacho umekitazama kuanzia Januari 2022 mpaka leo hii Desemba tunaenda kukamilisha mwaka huu?
Kwa kweli ni kwamba Mungu ametusaidia katika mambo mengi sisi kama kanisa na kama taifa. Yako mambo mazuri mengi yamefanyika. Ukiangalia miradi mikubwa ya kimkakati imefanyika, kwa mfano bila kutaja yote, lakini SGR, bwawa kubwa la umeme ambao sasa juzi imefanyika tukio kubwa la kwanza kujaza maji kwenye bwawa lile, na kazi zingine kubwa, hata ujenzi wa daraja kubwa la Magufuli la JPM la Kigongo Feri kwenda Busisi. Kazi kubwa zinaendelea na nzuri. Tuna kila jambo na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo ametusaidia, kwa sababu unajua mipango ni ya mwanadamu, lakini jawabu la moyo latoka kwa Mungu. Sawa sawa na Mithali 16 ule mstari wa kwanza. Lakini mistari hiyo mstari wa 3 inasema kwamba tumkabidhi Mungu njia zetu zote, naye atakwenda kutenda. Kwa hiyo naamini sisi kama Watanzania kwa ujumla tumekuwa tukimuomba Mungu kuanzia mwanzo wa mwaka huu wa 2022, na kwa kweli Mungu amejibu maombi na sala zetu. Lakini la pili, amani ambayo iko katika nchi hii naamini kwamba imetoka kwa Mungu, na ni kwa sababu ya ile nia thabiti ya viongozi wa kiroho na viongozi wa serikali pamoja na jamii kwa ujumla, kwa pamoja kuweka nia ya pamoja ya kuweza kulinda hii tunu kubwa tuliyopewa na Mungu ya amani katika taifa hili la Tanzania. Lakini kuna mambo pia hapa na pale katika jamii ambayo hayakosi yaliyokuwa yanaonekana na kasoro, kwa mfano kule kunyanyapaliwa kwa watoto, kwa wanawake, vifo vya kwenye jamii vya ajabu ajabu ambavyo naamini vinatokana na shetani. Lakini pamoja na hayo tumemwomba Mungu na tunaamini kwamba serikali yetu sikivu imeweka mkakati wa kukomesha mambo haya yasiendelee, kwa sababu maandiko yanasema kwamba kila jambo lililopo limetokana na Mungu, na hakuna chochote mwanadamu ambacho anaweza kapokea kisiporuhusiwa na Mungu. Mimi nashukuru Mungu kwamba Watanzania wameendelea kuwa watulivu na kuheshimu mamlaka iliyopo. Kwa mujibu wa maandiko katika Warumi ile sura ya 13 inasema heshimuni mamlaka, kwa sababu kila mamlaka iliyopo imetoka kwa Mungu. Kwa niombe tu kwa washauri wa Tanzania wote kwa pamoja, wakubwa kwa wadogo, washikamane na serikali iliyoko madarakani, waweze kutenda kazi kwa pamoja, kwa sababu palipo na umoja kuna nguvu, na mshikamano unasababisha mambo makubwa kutokea kuliko ambapo kulikuwa na migawanyiko hapa na pale ambayo haina tija na haina mafanikio yote. Kwa hiyo katika mambo ya mwaka huu unaofika karibia kufika mwisho, hayo ni mambo makubwa ambayo Mungu ametusaidia kuyafanya, na tunatarajia kumuona Mungu akifanya zaidi katika mwaka 2023. Ni mwaka ambao tunaamini utakuwa ni mwaka wa utulivu, ni mwaka wa kuona matokeo makubwa, ni mwaka wa kuona matendo makubwa yakifanyika. Matendo yanaongea kuliko maneno. Kwa kweli yako matendo mengi makubwa ambayo yamefanyika. Hatuwezi kufanya kwamba hatujaona kitu. Kuna mambo makubwa yamefanyika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lakini pia tunashukuru Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake na watendaji wote kwa kusimamia kwa makusudi kabisa hizi kazi kufanyika kupitia kwa juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameweza kupata fedha na madarasa yamejengwa nchi nzima na watoto sasa wamesoma katika mazingira rafiki. Sisi kama viongozi wa kiroho, mimi nawashauri viongozi wenzangu bila kujali imani zao na madhehebu yao, kwamba katika mafundisho yetu na mahubiri yetu kwenye madhabahu zetu lazima tukazie kuwahamasisha watu kulinda amani, kuishi pamoja kwa kuheshimiana, na hata wanasiasa kufanya kazi ya kisiasa kwa kuvumiliana, kwa sababu lazima si kwamba wote tuamini kitu kimoja, lakini naamini kwamba pamoja na hayo yote lazima watu walinde kwamba pamoja na kwamba tunapishana kwenye mawazo na mtazamo, lakini lazima kitu cha msingi kwamba sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni ndugu, isiwepo sababu ya kututenga na kutuletea mgawanyiko isiyoleta faida.
Mwaka 2022 ulikuwa na matukio mengi sana ya kawaida na yale mengine ya kutisha. Wewe kwa upande wako ni matukio yapi ambayo unadhani 2022 hautaisahau?
Matukio mimi yaliyonisikitisha sana na kushtua moyo wangu ni yale ya watu waliokuwa wanajiua eti kwa sababu ya wivu wa mapenzi, au mtu kumuondolea uhai mwenzake eti kwa sababu ampenda sana na amekuwa na wivu. Hayo mimi yalinisikitisha. Lakini la pili ambalo lilishtua moyo wangu ni ajali ya ndege ya Precision iliyopata ajali kule Bukoba na watu kupoteza maisha. Nafikiri hayo matukio mawili kwa mwaka 2022 ndio yalishtua moyo wangu na kuweka kumbukumbu mbaya ambayo tunaamini Mungu kwamba ni muweza yote, hata ruhusu yakatokea tena katika mwaka unaokuja wa 2023. Na pia of course watu ambao wamefariki katika mazingira ambayo ni ya tatanishi, hayo yote yanaleta kumbukumbu mbaya, na tunaomba Mungu kama kanisa kwamba watu waishi maisha marefu, maana ndio kusudi la Mungu. Amen.
Okay, kwa matukio ambayo yamejitokeza kwa watu kuuana kwa sababu ya wivu wa mapenzi na mambo kama hayo, wewe kama mtumishi wa Mungu unaiambiaje jamii kuelekea 2023?
Ushauri wangu ni kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Unajua Mungu ni upendo. Naye aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae Yesu Kristo ili kila mwamini asipotee bali aanze kuokolewa kupitia kwake. Mimi ushauri wangu ni kwamba mtu ukimpenda lazima umtakie maisha marefu na maisha ya utulivu na usalama. Haiwezekani kwamba ukampenda mtu kwamba umuondolee maisha au wewe mwenyewe ujiue kwa sababu umependa sana. Mimi naamini kwamba hapo kuna mkono wa shetani utakuwa umepita. Kuna roho za kishetani ambazo zinakuwa zimewaingia watu bila kujua, hata kumwelekeza kufanya maamuzi mabaya. Kwa mimi ushauri wangu ni kwamba watu wamrudie Mungu wao, watu waende kumwabudu Mungu kutoka moyoni na kujua kwamba maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu pekee. Hakuna mwanadamu ambaye anaruhusiwa kumwondolea mwenzake uhai wake, kwa sababu muumba wetu sisi wote ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba jinsi ya kuepusha mambo haya na kuepuka yasifanyike tena kwenye jamii yetu ni watu kumrudia Mungu, kwamba wajue hata kama kuna jambo tumehitirafiana, kuna kasoro zimetokea, lakini tunajua kwamba Mungu yupo na atakwenda kuweka njia, na bila kutumia nguvu na bila kuweza kuchukua, wanasema ni kama kuchukua sheria mkononi. Lazima watu waheshimu sheria bila shuruti, na kama kuna jambo basi waripoti kwenye vyombo husika vyenye mamlaka inaweza kuleta ufumbuzi.
Okay. Mbali na matukio haya ya watu kuuana kwa wivu wa mapenzi, lakini pia kuna matukio mengine ambayo yameripotiwa juu ya unyanyasaji wa kijinsia pamoja na ulawiti. Hili kwa upande wako wewe kama kiongozi wa dini, unatoa wito gani kwa jamii juu ya kudhibiti vitendo hivi haswa ambavyo vinatokea kwa watoto wadogo, watoto kiume?
Jinsi ya kudhibiti matendo haya mabaya, unyanyasaji wa kijinsia na watoto wadogo, tunarudi pale pale kwa namna ambavyo mtu akimjua Mungu anamuogopa Mungu na akimheshimu Mungu hawezi kutamani kumfanyia mtu mwingine matendo yasiyofaa kama hayo. Lakini naomba kwamba elimu ifanyike kuanzia makanisani kwetu, kwa watoto wenyewe, kuwafundisha namna ya kuweza kujitunza katika usalama wao wenyewe. Maana unajua mambo makubwa hayo yanayofanyika ukubwani ni roho ambazo watu wanakuwa wamezipata kuanzia wakiwa wadogo. Kwa hiyo nafikiri msingi utakuwa ndio umekosewa. Watu warudi kwenye msingi wa kufundisha watoto kuanzia kwenye zile shule za Jumapili, tunaita Sunday school, na kwenye madhehebu mengine, na wenyewe najua na madarasa yao, wafundishe maadili. Kwa sababu najua jambo kubwa hapa ni mmomonyoko wa maadili, kwamba zile mila za Waafrika na tamaduni ambazo zilikuwa zinaweka mwongozo na misingi imara na hofu ya kutofanya mambo yasiyostahili, ni kama kidogo misingi hiyo imeyumba. Lakini tukirudi kwenye kufundisha na kisha jamii ipate kuelimishwa, na tuanzie na mtu mmoja, twende kwenye familia, kwa sababu jamii ya Watanzania katika wingi wetu, watu milioni 61, wanaanzia kwenye mtu mmoja na familia. Hiyo ndio jamii. Kwa hiyo elimu ikifanyika kuanzia makanisani, kwenye nyumba zingine za ibada za madhehebu mbalimbali, kwa sababu kila mtu aliyepo kuna mahali na anasali, hiyo itasaidia sana kuweza kulinda mambo haya ya aibu yasiendelee kusikika kwenye jamii ya Watanzania.
Okay. Tunaelekea 2023. Nini ambacho unakitazamia kwa mwaka 2023?
Ninachokitazamia katika mwaka 2023 ni matokeo makubwa ya mambo mengi mazuri ambayo Mungu anakwenda kufanya, kwa sababu tumefanya maombi mengi katika mwaka wa 2022. Naamini wakati mwingine mambo mengine Mungu huyajibu sasa, lakini mengine huwa anayajibu baada ya kuwa tumeomba. Kwa hiyo natazamia kwamba jamii itaishi kwa salama na mambo yasiyokuwa ya sifa njema hayatakwenda kutokea kama tulivyokuweza kupita huku, kwa sababu haya yaliyofanyika yamefanyika kama darasa na somo la kujifunza. Naamini kwamba watu wote katika maeneo yao, madhehebu yao, katika utumishi mbalimbali, sasa wameona kwamba kuna haja ya kuchukua hatua na kubadilisha yale ambayo yanapaswa kubadilika. Kwa hiyo naamini katika hilo mwaka 2023 utakwenda kuwa mwaka ambao umejaa mema mengi, na pia tunamwomba Mungu hata viongozi wetu serikalini wategemee kuona wepesi katika utendaji wao, kwa sababu tumeomba Mungu kwa ajili yao ili Mungu awezeshe kufanya kazi zenye matokeo makubwa.
Kwa wananchi, wakati tunaelekea kwenye kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya, nini ambacho wanatakiwa kukifanya na mwendelezo wake uwe upi?
Sherehe hizi za mwaka mpya kwanza zinatakiwa tujue kusudi lake ni nini. Kusudi lake ni shukrani mbele za Mungu, kwamba katika mwaka wa mzima kuanzia tarehe 1 Januari 2022 mpaka siku ya tarehe 31 wako watu wengi wamepata tabu, wengine wameondoka hapa duniani, wamepoteza maisha, wengine wako mahospitalini wanatibiwa magonjwa makubwa, wengine wamepata ajali, Wengine wamepoteza biashara na nguvu yao ya uchumi. Lakini mimi na wewe tumepata neema ya Mungu kwamba tumefika mwisho wa mwaka na tunakwenda kusherehekea sasa mwaka mpya. Kwa hiyo sherehe hizi kusudi lake kubwa inatakiwa ni kumshukuru Mungu na shukurani hata kwa watu mbalimbali ambao wametumika katika kuchangia maendeleo ya mtu mmoja au taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi ninachosema, lengo la sherehe hizi iwe ni shukurani. Ni kila mtu amshukuru Mungu kwa jinsi yake anavyojua, lakini siwe sasa sababu ya kuleta fujo na zaidi sana ule usiku ambapo wanapokuwa wanapokea mwaka, watu wengine wanaenda mbali na kuvuka mipaka, wanaenda kupiga kelele, wanaenda kupiga madebe, wanakwenda kuchoma matairi kwenye barabara zilizojengwa kwa fedha ya mlipa kodi kwa gharama kubwa. Hiyo haistahili na haipashi kuwa hivyo. Kwa sababu kimsingi sio lengo la kupokea mwaka au kusherehekea katika kumalizika kwa mwaka na kuanza kwa mwaka mpya. Kwa hiyo niombe tu kwamba hekima itumike na kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, kwamba unapochoma matairi barabarani unabuguzi watu ambao wanatumia barabara kwa sababu ni miundombinu na ni kitu ambacho wanasema ni public use, chatumiwa na watu wote. Hiyo haipashi. Unapopiga kelele za kupitiliza, hiyo ni buguza na kuwasumbua watu wengine ambao wanafurahia maisha yao na mshukuru Mungu kwa njia nyingine. Kwa hiyo niombe tu kwamba haya mambo yasitokee na watu wasipokee mwaka kwa namna hiyo, pamoja na kwamba wanakula na kunywa, wafanye hivyo kwa kumtukuza Mungu ambaye amewasababisha na amewawezesha kuvuka mwaka, na sasa tumeona mwaka mpya kwa afya njema na akili timamu.
Neno lako la mwisho ambalo hujalizungumza na unatamani kabisa kuwaeleza Watanzania.
Neno langu la mwisho kwa Tanzania ni kwamba wawe na nia ya kuwa wamoja, lakini wafanye kazi kwa juhudi na uzuri na ubora, kwa sababu kila mtu duniani kote, ulimwenguni kote, wanatafuta mtu mwenye roho ya ubora, kwamba mambo yetu tukiyafanya tuyafanye kwa uzuri na kwa ubora na kwa utaratibu wa hali ya juu, lakini zaidi yote tukiishi kwa mshikamano na amani na utulivu, tutaona maendeleo mazuri na Mungu atatusaidia. Amen.
Mtazamaji wa M24 Online Media, tumezungumza na Askofu Eugene Murisa ambaye amezungumza matukio kadhaa ambaye kwake yeye 2022 yatakuwa katika historia ya maisha yake, na nini ambacho amewaeleza watazamaji wetu na Watanzania kwa ujumla juu ya kutunza amani na utulivu uliopo katika kuelekea kusherehekea sikukuu za mwaka mpya 2023. Na usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu.